Nakushukuru Mungu mwema, Baba yetu, muumba mbingu na nchi. Asante Bwana kwa wingi wa rehema zako. Umetupa afya njema, ukatujalia uzima, kutufikisha hapa tena kwa siku nyingine. Tumeweza kukutana tena, sio kwa mapenzi yetu Bwana, sio kwa neema yetu, ni neema yako na mapenzi yako Bwana, kutukutanisha tena mahali hapa kwa ajili ya neno lako takatifu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninakutukuza Bwana, nikikuinua na kutukuza Bwana kwa maana unastahili. Asante kwa kutupa afya, asante kwa kutujalia afya njema, asante kwa kutuinua na kutupenda sawa sawa na mapenzi yako Bwana. Nakuja mbele zako jioni hii nikiomba damu yako Yesu Kristo, damu ya mjumbe wa agano jipya, damu ya kunyunyizwa, damu inenayo mema kuliko damu ya Abeli. Naiomba damu yako Bwana ikanene mema kwa kila mmoja aliyeko hapa, ikanene mema juu yetu Bwana, katika neno lako takatifu tukaweze kuelewa na kufahamu katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Naiomba damu yako katika ardhi hii, naiomba damu yako kwa watoto wako walioko hapa, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nakuja mbele zako nikabidhi watoto wote mikononi mwako waliokuja, wakiwepo wazazi wetu, ndugu zetu, dada zetu, wadogo zetu na watoto wetu, katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Na wakabidhi kwako Mungu mwenye na mamlaka, nikisema asante kwa ajili ya afya zao, asante kwa ajili ya kuwapa kibali tena kuja siku ya leo. Ninawakabidhi mikononi mwako ambao wako barabarani wanajiandaa kuja, ambao wako majumbani, ambao wameshatoka pia nawakabidhi kwako. Naomba uzidi kuwalinda, naomba uzidi kuwatetea, waepushie ajali za kila aina, wakaweze kufika mbele zako Bwana, sawa sawa na mapenzi yako.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba na mimi nikupitishe katika maombi haya juu ya malango ya ardhi ya Zanzibar. Tuliwaambia, niliwafundisha malango ya ardhi ya Zanzibar kwa jinsi ya mwili ni bandarini na airport. Kuna malango ya kiroho ambayo ndiyo yanazuia watu wasiokoke, watu waishi maisha kipagani, wako kanisani lakini kama wapagani na hawaeleweki. Kwa hiyo ni muhimu sana vita ikiwa malangoni, adui akiwa amekaa kwenye mlango, kuna vitu vinapita kwenye mlango vya kutushambulia na hivi vinasababisha maisha ya wokovu na kanisa Zanzibar kutokukua. Na unaona ni nafuu eli wapagani kuliko hata watu ambao wameokolewa. Nafika mahali hapo lazima tuwe tunaombea juu ya malango ya ardhi ya kuingia Zanzibar. Shetani hapiti kwenye lango kubwa ambalo sisi tunaona ni lango kubwa bandarini na airport. Kuna malango ya kiroho ambayo adui anatumia kuingia. Sasa kama adui amekamata yale malango ya wokovu, malango ya imani, hakuna namna ambavyo watu watafurukuta. Utakuwa unaona watu wanaenda mbele wanarudi nyuma. Mtu anaanza kipindi, unajikuta hata siku nyingine hawezi kuzuia kipindi na hana sababu. Hawezi kusogea. Kwa nini? Shetani hataki watu wapate maarifa wamshinde. Kwa sababu ukipata maarifa umemshinda. Shetani anakaa kwenye malango kuzuia watu wanaotaka kupita wasipite, wanataka kurudi wasirudi. Kwa adui anazuia pale kwa namna ambavyo yeye anajua namna ya kutengeneza kwa maana watu. Kwa kupitisha kwenye malango hayo ya kuombea na kupitisha kwenye maombi ya kuombea malango katika ulimwengu wa roho ambayo yanaingia Zanzibar kiroho, sio kimwili. Basi nifuatisha maombi. Baba, katika jina la ya Yesu, ninasogea mbele zako. Mimi niliyepata neema ya kujua siri hii, e Bwana, nitumie kwa ajili ya lango la wokovu katika kisiwa cha Zanzibar. Ninaomba toba juu ya malango ya kiroho yaliyoko Zanzibar. Naomba toba ikiwa watangulizi, watu wa kale waliyasimika malango na kuyakabidhi kwa shetani, wakatoa sadaka, wakamwaga damu, wakaweka majini, wakaweka uchawi, wakaweka uzinzi, wakaweka uganga. Ninaleta damu yako, damu yako Yesu Kristo, damu ya vita, naiomba katika ulimwengu wa roho, naialika kwenye malango ya kiroho ya Zanzibar, naileta kihalali kwa sababu ninao ujasiri, maana imeandikwa katika kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 19 ya kwamba basi ndugu, tunao ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa sababu ya damu ya Yesu. Nami nasimama patakatifu pa Mungu aliye hai katika ulimwengu wa roho, naichukua damu ya Yesu kihalali na iachilia kwenye malango ya kiroho ya Zanzibar yanayozuia wokovu, yanayozuia wokovu, mapepo yanayoleta shida, vita kanisani, magomvi kanisani, fujo kanisani.
Kanisani, uzinzi kanisani, na achilia damu ya Yesu kwenye malango, kwenye malango, kwenye malango ya kiroho ya Zanzibar. Na achilia damu ya Yesu, na achilia damu ya Yesu, lango la angani, lango la ardhini, na achilia damu ya Yesu, na achilia damu ya Yesu, na achilia damu ya Yesu. Mapepo yaliyopewa uhalali wa kulinda malango ya kiroho na yaunguza kwa moto. Imeandikwa katika Waebrania sura ya 12 mstari wa 29, maana Mungu wetu ni moto ulao. Naleta moto wa Mungu aliye hai kwenye malango ya adui, kwenye malango ya adui. Na achilia moto wa damu ya Yesu, na achilia moto wa damu ya Yesu, na achilia moto wa damu ya Yesu. Mapepo, achilia watu, mapepo, achilia watu, mapepo, achilia kanisa, mapepo, achia watu wakue, achia watu wakue, achia watu wakue, achia watu wakue. Mapepo, toka kwenye malango, toka kwenye malango, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kama ilivyokuwa katika Kutoka sura ya 12 mstari wa 21, walivyonyunyiza damu ya Yesu kwenye vizingiti vya milango kupitia Musa, nami nasimama kama kuhani, kama kuhani, ukuhani mteule wa Mungu aliye hai, kama ilivyokuwa kwa Musa, nami naachilia hiyo damu ya Yesu kwenye malango ya wokovu, kwenye malango ya amani, kwenye malango ya utulivu, kwenye malango ya baraka. Pepo, achia kanisa, toka kwenye malango katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Katikati ya kila njia panda ndani ya mji wa Zanzibar, na achilia damu ya Yesu, na achilia damu ya Yesu katika kila round about, na achilia damu ya Yesu, kama vile waganga wanavyomwaga uchawi na kuogesha watu njia panda, naleta damu ya Yesu katikati ya kila njia panda za mji huu, naleta damu ya Yesu, naleta damu ya Yesu, naleta damu ya Yesu, natengua uchawi wote, uganga wote, maneno yote, manuizo yote, kila njia panda, kila njia panda, kila njia panda, kila njia panda, maagano ya damu, roho za mauti, watu waliogongwa pale na damu zikamwagika, njia panda, round about, na achilia damu ya Yesu. Naondoa hayo mapepo yenye kunywa damu, hayo mapepo yenye kunywa damu yanayozuia ukuaji wa kiroho katika ulimwengu wa roho, na yatengua, na yatengua, maana nyayo zangu ziko katika ardhi hii, natumia damu ya Yesu katika jina la Yesu. Mapepo, achilia watu, chia mioyo yao, mafundo ya uchawi na uganga, naondoa utawala katika ulimwengu wa roho wa kishetani, nasimika jina la Mungu aliye hai, Mungu Mwenyezi amiliki na kutawala milele yote katika jina la Yesu, amen. Basi tuketi. Haya ni maombi muhimu sana. Usipojua kuyaomba ukaacha hivi, tunashuhudia njia panda, damu nyingi zinamwagwa, zina watu wanagongwa pale, ni sadaka miungu inachukua, inaimarisha utawala kwenye maeneo hayo na kuleta shida Zanzibar. Lakini Mungu wetu ni mwema, aweza kutusaidia kuyatengua maroho ili utawala wa jina lake uendelee kuwepo. Tuna kila sababu ya kuombea Zanzibar, Tanzania, ardhi tunayoishi. Lazima tujue katika ulimwengu wa roho kuna sadaka za damu zinamwagwa nyingi. Watu wanagongwa, watu wanaugua magonjwa yasiyoeleweka, wanakufa. Zote hizo ni sadaka. Lakini kuna maneno machache nataka nikwambie. Wewe kama mtoto wa Mungu unahitaji kumuona Mungu kwenye maisha yako. Ili eneo ulitazame sana. Juzi tulikuwa tukijifunza somo la baraka, namna ambavyo mtu anaweza akafanikiwa.
Somo hili linaendelea. Taji kuona watu wamefanikiwa, wamekuwa mamilionea, bilionea. Mshike hela, inawezekana. Ni mpango wa Mungu. Siko kwa ajili ya kukufundisha hiyo, mimi nakufundisha Injili katika nguvu ya msamaha inayoleta baraka. Hilo ndo la muhimu. Somo la leo ni mwendelezo wa masomo ambayo tumekuja nayo, lakini leo kipekee ni somo maalum la kuombea mikono. Na ni kwa nini tuombee mikono? Somo maalum la kuombea mikono. Hili ni kwa ajili ya kazi. Ni somo maalum kwa ajili ya kuombea mikono, kwa ajili ya kazi za mikono yetu. Wengine wameajiriwa, wengine wamejiajiri, wengine wanafanya kazi ambazo zinawaingizia chochote. Lakini kwa nini tunaombea mikono? Kwa sababu mikono ndiyo lango la kupokea na kutoa. Ndio maana lazima tuombee mikono. Sasa leo nitakufundisha katika mafunuo ya ndani sana, alafu uje upime maisha yako, kumbe kuna vitu vingi huvijui. Mikono ni lango la kutoa na ndio lango la kupokea. Kwa katika ulimwengu wa roho, ndio maana mikono hufananishwa na imani, kwa sababu imani ndio inayopokea. Nafundisha neema inatoa, imani inapokea. Sasa imani kwa namna ya kawaida unaweza ukaifananisha pia na mikono, lakini hapa nitakufundisha kitu kingine kikubwa sana kikusaidie. Yawezekana kuna mambo mengi ulikuwa hujawahi kuyafanya kwenye maisha yako. Tumeshajifunza juu ya nguvu iliyo katika sadaka, na sijui kama unaendelea kumuuliza Mungu. Na niwaambia watu wengi wanaomba Mungu awaponye, lakini hawamuombi Mungu kuwaongoza katika utoaji wa sadaka, na waombi. Na lile somo mnajua lilikuwa na uvuvio mkubwa sana. Tumejifunza juu ya sadaka na mafunuo yake. Mmeona siku ya Jumapili nguvu ya Mungu iliyotembea hapo. Sadaka. Na somo ni lile lile linaendelea, lakini ndani yake tumezalisha kitu kingine kinaitwa mikono. Somo tulioanza nayo kwamba nguvu za kwamba misingi yako ya uchumi inahitaji kutengenezwa na damu ya Yesu, ndio kichwa cha somo mama. Tukafika mahali tukaangalia nguvu ya Mungu iliyo ndani ya sadaka inavyoweza kubadilisha maisha yako. Tukaangalia sadaka ni nini? Je, inahusikaje katika uchumi wangu? Tukajifunza namna ya kutoa sadaka, kwamba utoi kile ulichonacho bali unatoa ulichokisikia ndani ya moyo. Unaweza ukawa na 500 lakini moyoni umesikia 2000. Maana yake ile 500 unaipeleka kama sehemu ya 2000. Lazima utii kile ulichosikia, sio kile ulichonacho. Na watu wengi wanakosana na Mungu, wanatoa walichonacho, hawatoi kile ambacho wamekisikia ndani. Tumejifunza masomo haya. Lakini huko tulikotoka kote tukajifunza fungu la 10, tukajifunza sadaka kama dhabihu. Hatukujifunza tu malimbuko, maana hatujafika huko. Lakini tumejifunza namna ya kutoa, unatoa wapi? Tukajifunza sadaka katika kutoa kwa watumishi wa Mungu amemaanisha nini? Sadaka inayotolewa kwa wazazi, sadaka inayotolewa kwa maskini. Tumejifunza vitu hivi maana yake. Kama unafuatilia haya, kama ufuatilii haya. Kama ilivyo katika ulimwengu wa mwili kwamba mtu akifungwa mikono pingu ama kwa kamba, kuna baadhi ya vitu hawezi kufanya. Unisikilize vizuri. Katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili kuna kufanana. Kinachotofautisha ulimwengu wa mwili unaonekana kwa mwilini, na ulimwengu wa roho hauonekani kwa jinsi ya mwili, unaonekana kwa jinsi ya rohoni. Sasa mwanadamu yuko katika sehemu kuu mbili, rohoni na mwilini. Lakini mara nyingi wanadamu hawaoni rohoni, wanaona mwilini kwa sababu wanaishi mwilini. Sasa kama ilivyo katika ulimwengu wa mwili kwamba mtu akifungwa mikono kuna vitu hawezi kufanya na kuna vitu hawezi kushika. Na hata maaskari wakitaka kukamata jambazi utaona wanafunga pingu nyuma. Kwa nini unafunga pingu nyuma? Maana yake kuna vitu hatafanya. Kama ni fujo hatafanya, kama ni kujitetea hataweza, kama ni kupigana hataweza. Unanielewa vizuri? Kama ni kukimbia spidi yake tena hawezi kukimbia sana, maana mikono imefanya nini?
Kwa sababu katika kukimbia mikono huwa inamwezesha mkimbiaji kumsukuma, sio miguu, mikono. Kwa mikono ndio inayosukuma mkimbiaji. Halo, unanielewa vizuri? Ndio watu wanaokimbia mikono wanaweka hapa. Kwa nini anaweka mikono hapa? Anaweka mikono hapa kwa sababu spidi yake inategemea kasi ya mzunguko wa mkono wake. Kwa miguu inabebwa na mikono. Miguu ikifanya kazi ya kutembea, mikono inafanya kazi ya kuitia nguvu miguu. Haleluya. Kwa hiyo hili lazima ulielewe kwamba katika ulimwengu wa mwili, kama mtu hata akifungwa, kuna baadhi ya vitu hawezi kufanya. Na hata kama akikimbia, hata kimbia kwa kasi inayotakiwa kukimbia. Atakimbia taratibu, lakini uwezo wa kukimbia hana, maana amefungwa. Kuna vitu huwezi kufanya hadi mtu akufungue, ikiwa amekufunga kabisa. Na njia mojawapo aliyotupa Mungu ili tutambue yaliyo katika ulimwengu wa roho, Mungu ametupa njia mbili. Ya kwanza, Mungu ametupa ndoto. Ya pili, Mungu ametupa maono ili tutambue ulimwengu wa roho ukoje. Kwa sababu ni ngumu sana kutambua ulimwengu wa roho kama una maono. Alo, unanielewa vizuri hapo? Hizi ndizo njia ambazo Mungu ametupa kutambua ulimwengu wa roho, kitu gani kinaendelea. Na watu wengi wanaomba maombi ya kujinasua na vifungo mbalimbali, lakini walipojulishwa katika ndoto aina ya kifungo alichonacho, unashangaa mtu ananyanyuka kitandani anasema katika jina la Yesu nakemea, ninaomba, imeisha. Na Mungu alimfunulia kifungo kile alichonacho ndotoni ama kwenye maono, na akashtuka kwenye ndoto, akamshukuru Mungu ama akakemea kidogo, akamaliza, imeisha. Akamwambia mtumishi, nimeota ndoto na ndoto niliyoota iko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Na mtumishi akakwambia, ndoto hii sali hivi. Na wewe umesali, ghafla umekata. Kumbe Mungu alichokuletea maisha yako yote yamebanwa kwenye hiyo hali. Watu wengi hawabebi mzigo mzito sana kuombea vifungo ambavyo vinajifunua kwenye ndoto. Kwa sababu Mungu anakusaidia kuona aina ya mashambulizi ambayo unayo katika mwili wako ama ambayo unayo katika kazi yako ama mazingira unayoishi. Na wengi hawazipi ndoto uzito kuziombea tena, wanatumia maombi dhaifu sana. Na haya mambo tulishafundishana, lakini utaona msukumo wa kuomba ni mdogo. Lakini unachotakiwa kujua ama kufahamu, umepewa mamlaka ya kuomba. Unatakiwa kuitumia hiyo nafasi katika ulimwengu wa roho ili uweze kushinda hiyo vita ambayo inakuwa imejifunua katika ulimwengu wa roho. Nakupa mfano ulio hai hapa. Mimi niliwahi kuota ndoto. Niliwahi kuota ndoto. Nilipoota ndoto, niliota niko mahali, alafu kuna mtu ameshika kamba. Wakati ameshika ile kamba, akawa ananiambia, ninaomba unisaidie kutaiti hii kamba, nisaidie kuikaza, yani uivute alafu uikaze. Kweli nikakamata ile kamba, kadri ninavyoikamata kuikaza ile kamba inanivuta, kadri ninavyokaza kwa mikono yangu ile kamba inanivuta, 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 inanivuta. Sasa kadri inavyonivuta naona nasogea, nasogea, ikafika mahali kuna kama maji mengi. Nikaona ile kamba inazidi kunivuta kwenye maji, kwenye maji, maji yanazidi kuja, yanaenda, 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 maji yakaanza kunifunika. Sasa katika kunifunika kule nikaanza kusali Baba yetu uliye mbinguni, nasali Baba yetu uliye mbinguni. Ghafla nikasimama kwenye kagema fulani ka mchanga kule chini, nikaja juu. Sasa nikaa na hema, natokaje hapa? Alafu yule aliyeniambia nivute haonekani tena kwenye ndoto. Sasa nikaanza kuangalia huku ng'ambo, ni parefu sana, natokaje sijui, natokaje kwenye mazingira yale sijui. Sasa ghafla wakaja mamba, na waona wale mamba wanahangaika na wana spidi kweli kweli. Nasema hapo wananigusa kwa sababu kurudi ng'ambo ni mbali, Kwenda ninakokwenda sioni mwisho, huku mwisho ninapopaona ni mbali sana, na wale mamba wanakuja. Wengine wanatoka nyuma, wengine wanatoka mbele. Nikasali Baba yetu uliye mbinguni, na sikuweza kusali sala nyingine zaidi ya Baba yetu uliye mbinguni. Kwa nikimaliza nairudia, nikimaliza nairudia, nikimaliza nairudia, nikimaliza nairudia, nikimaliza nairudia. Sasa wakati namaliza Baba yetu uliye mbinguni ya mwisho, ya mwisho, ukatokea mwanga, kwa sababu kulikuwa kama kuna wingu zito la mvua inataka kunyesha na pana nguruma. Ukatokea mwanga katikati ya ile mvua, ukamulika pale. Ulivyomulika pale, nikaja jiwe juu, nikaja juu ya jiwe. Sasa nikabaki juu ya jiwe. Kwa wale wamamba wale walipokuja wakajigonga kwenye lile jiwe, wote wakafa, damu zikatoka. Mimi nimebaki katikati ya maji, lakini niko juu ya jiwe. Na ule mwanga ukapotea. Kwa hiyo pakabaki ni maji kama bahari ama kama ziwa, lakini kuna mwamba ndio umesimama na mimi nimekaa juu, sina mtu wa kunitoa pale. Sioni chombo chochote wala mtu yoyote. Ghafla wakaja watu fulani, nikaona wanakuja na kamtumbwi. Wakaniambia tumekufuata wewe, shuka hapo. Basi jiwe lile likajipa ngazi kidogo. Nikateremka kwenye lile ngazi kidogo, nikakaa kwenye mtumbwi, wakanileta. Walivyonifikisha tu nchi kavu, nikashtuka kwenye ile ndoto. Nimetoka jasho kweli kweli, na moyo unanienda mbio. Nikamwambia Mungu asante. Nikakumbuka, wewe Bwana ni mwamba imara. Asante kwa sababu umetokea mambo yalikuwa yananiua. Kwa hiyo nikamshukuru Mungu kwa hali ya kawaida. Naomba unielewe vizuri. Na nikamshukuru Mungu nimeshinda. Nimeshinda. Nikajipa matumaini nimeshinda. Sasa sikuelewa. Nikapita kama miezi 7 hivi. Nikaenda kwa shangazi yangu Bukoba huko. Yuko karibu na ziwani. Nimeenda na mtoto wa shangazi yangu ziwani, akaniambia bwana, twende tukaroe, tukavue samaki, tukaroe kwa ndoana. Akasema lakini ndani na mtego wa nyavu wanaita kokoro. Akasema twende. Mjomba twende twende. Tukaenda. Tuko wawili. Akaniambia sasa wewe kaa nchi kavu hapa. Miezi 7 imepita, alafu mimi nishasahau kwa sababu niliomba nikajua nimeshinda. Sasa wewe kaa hapa. Akaweka ule mti, akausimika wenye nyavu na mimi nikakamata. Akasema mimi naenda naogelea kwenye maji. Kwa hiyo yeye anaenda anaogelea, anaogelea na anaenda kuzungusha ile kokoro alafu lirudi. Sasa wakati anaenda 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 anaenda, akafika mahali akaniambia mimi sasa nikunje kwa kurudi huku. Niko nchi kavu. Na mimi nikakunja narudi nchi kavu. Sasa kumbe kwenye lile kokoro na mimi nimekamata, kaingia mamba. Akaniambia bwana, huu ni samaki wameingia, hebu vuta, kimbia vuta. Naye akaachia kule, sasa akaanza kukimbia peke yake katikati ya maji aende upande wa pili. Anasema usiachie kamba, nenda nayo, nenda nayo. Sasa ile kamba ikaanza kunivuta. Na mbaya zaidi sasa ile kamba ikakatika, mkono wangu umeingia, namna ya kujifungua kwenye maji siwezi. Ikaanza kusepa na mimi. Nikavutwa, nikavutwa kwenda mbali sana. Sasa naye akaanza kusema, njomba umekufa wewe, utoka huko. Sasa natokaje? Kiasi kwamba yananivuta maji, nimelala, siwezi kusimama. Ukijaribu kusimama maji yalishafika kufunika. Tena mbali kabisa. Sasa mamba anajipapatua ndani ya nyavu nani zimemjikunja kunja ndani yake, na yeye ndiye ananivuta na mimi mkono huko kwenye zile nyavu. Siwezi kutoka. Nimehangaika kujitoa pale, siwezi. Ile nyavu ikaninasa tena, ikanasa mguu, kwa hiyo nikaenda ni mguu na mkono, ndivyo vinavyovuta. Ikafika mahali nikitazama nilikotoka ni mbali, wala yule mtoto wa shangaza hawezi kunifuata tena. Hawezi kunifuata. Akaanza kukimbia, naenda sehemu ya pili ambako kuna wavuvi waje wamsaidie kunifuata. Na mimi nishafika mbali. Kinachonisaidia nionekane na kuja juu juu ni ile nyavu ambayo mamba anavuta. Kwa hiyo ananipeleka kwenye maa yake sijui. Nikafika mahali nikasema, nikakumbuka ndoto ile nikiwa kwenye maji.
Na mimi niliomba nikamshukuru Mungu, nimeshinda, jiwe limetokea. Kama wengine wanavyosema nimeota nimeshinda, asante Mungu umenishindia. Kumbe ile ndoto ilikuwa inazungumzia kinachokuja mbele yangu. Nichukue tahadhari, niifuatilie ili Mungu anielekeze nini cha kufanya. Lakini mikono yangu ilifungwa na kamba ilinifunga. Nikaenda nikafika mahali nikajua hapa siponi tena, nimeanza kunywa maji ya kutosha. Na mimi kweli kuogelea najua, lakini kwa maji yale nisingeweza kuogelea kurudi ng'ambo, nishafika mbali sana. Basi akakimbia kwenda mbali ambako mimi siwezi kumuona na yeye hawezi kuniona tena, maana nishafika mbali. Nikafika kwenye lile eneo, wakati navutwa nikajigonga kwenye ni jiwe ule, ni kama mwamba fulani chini huko, nikajigonga pale, nikajipapatua nikae pale. Sasa na ile nyavu ikajizungusha pale kwenye lile jiwe, na mimi nikasimama juu ya jiwe, ndo namuona kumbe huyu ni mamba anavuta. Naye sasa amekwama, nyavu zimejibiringisha ndani yake, ziko kila mahali, zinampa kero. Sasa unajua na ile mitego ni migumu. Waya zake ni ngumu sana, zile uzi zake. Sasa na mimi niko kwenye jiwe, lakini maji yako hapa. Nikabahatika kukaa pale, lakini wavu umefunga mkono na miguu. Ndio nikabahatika kujifungua taratibu taratibu, nikatoa mkono, nikahangaika, nikatoa miguu. Sasa nikasimama kwenye jiwe, ninafanya hivi. Yaani ukiangalia ni kama kajitu kako mbali. Sala zote nilizisali wakati naburuzwa. Hakuna sala sikusali, kwa sababu sisi kwetu Wahaya, kuwepo Mhaya anayekaa ziwani anaelewa. Kuna kitu kimoja kwenye bahari wanaita mgasha, yaani mfalme wa ziwani. Yule mtu anakamatwaga mzima hivi, naweza mkaa mnaogelea hapo, maji yakafunika pu, mtu anapotea katikati yenu, utamuona kula anaibuliwa mara ya kwanza, anazamishwa tena. Utamuona anaibuliwa, anaonekana kiwiliwili mara ya pili, ya tatu arudi tena. Sasa mimi kanazani mgasha leo kanivuta, kwa hiyo hajaniibua. Nimesha shiba maji. Na unajua maji ya ziwani yana tope, ni mazito. Tofauti na maji ya bahari, ni maji mepesi. Ndio maana hata maji ya chumvi, maji ya baridi yakiingia baharini yanajitenga. Ni mazito. Kwa hiyo nikasali sala zote nikabaki kimya. Maana hata namna ya kusali yenyewe sala zimeshaisha. Kwa hiyo ninaombea uoga. Sio tena imani, kilichobaki hapo ni uoga. Bwana Yesu asifiwe. Nakupa mfano. Lakini baada ya hapo wakaanza kuwa wananitafuta, wananitafuta, wananitafuta. Saa 9 alfajiri ndo walinipata kwa karabai. Wanatembea na karabai, wavuvi wa dagaa wanatumiaga karabai ziwani. Kwa hiyo wakanipata, na upepo ni mkali, alafu mvua inapiga. Niko pale, lakini na mamba amekwama pale. Maji yako huko. Nimesimama kwenye kile kijiwe. Nikaja kunichukua, wakanirudisha nchi kavu. Mtoto wa shangazi yangu Mwesigwa alilia sana. Akasema kuanzia leo na mimi naokoka, ili nitubu. Na mpaka leo ni mchungaji. Mchungaji wa TAG Bukoba huko. Alitubu. Nachotaka kukwambia, mimi nilikaa nikajiuliza mara mbili kwamba kifo changu kilikuwa kimefika. Lakini nikashindwa kuelewa, nililetewa message katika ndoto. Na mimi nikachukua lile jiwe lilivyoniokoa, nimeshinda kila kitu. Na mkono wangu uliofungwa, uliokuwa umefungwa, ulikuwa ni mkono wa kulia. Sasa wengi wanaelewa mkono wa kulia unabeba nini? Wingi wa siku. Kwa shetani alikuwa amekusudia kuniua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika ile ndoto sikujua kama nimefungwa mkono wa rohoni. Na hiki kitu watu wengi naomba mkijue. Na hapa leo nitakufundisha. Kuna mikono ya rohoni na kuna mikono ya mwilini. Hivi unavyoona una mikono, una mikono mingine ya rohoni.
Na adui akija kufunga, afungi mkono wa mwilini, anakufunga mkono wa rohoni. Sasa na mimi katika ndoto, manake nilikuwa ile kamba niliyokuwa navuta ilikuwa ni kamba ya rohoni, na mikono ilikuwa inatumika ilikuwa ya rohoni. Na kitu cha rohoni kitakuja kujifunua baadaye. Kingekuwa cha mwilini, manake ningekuwa nimeshtuka ninayo hiyo kamba nimeishika. Sikubeba nguvu kubwa ya maombi, lakini baada ya hapo nilibeba nguvu kubwa sana ya maombi, na ambayo sikuielewa, lakini ile hali iliendelea kunilenga. Kwa sababu gani? Nimepata ajali za gari mimi mara tatu kwa kupinduka na gari. Mara ya kwanza tuko wanne nikapona peke yangu. Lakini mara nyingine tukadumbukia kwenye korongo huko na watu wanilalia, unaona mtu anapita hivi, mtu mmoja amenilalia hapa, ameshakufa, amenilalia hivi mama, tuko kwenye korongo, nikapona. Roho ile iliniandama kwa sababu ya mkono niliyoota wa kulia. Na shetani anachokuwa anatafuta kwa mtu ni mikono ya rohoni. Akiweza kufunga mikono ya mtu ya rohoni, amefunga hatima yake. Mikono ina maana nyingi sana katika ulimwengu wa roho. Kwa mfano, unaposhambuliwa katika ndoto kwa namna yoyote ile, angalia upande ambao adui ametokea. Unaweza ukaona mtu mwingine ameota ameng'atwa nyoka kwenye ndoto, na nyoka yule kamng'ata mkono wa kulia, unafahamu? Au mtu mwingine anaota anavalishwa pete na anafurahi kabisa, anaona kabisa anakaribia kupata ndoa, kumbe ile ndoto haizungumzii ndoa. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Na huyo mtu akafurahi akasema imezungumzia ndoa. Pete imetokea katika ulimwengu wa roho, na aliyekuvalisha ile pete hamjui Mungu katika ulimwengu wa roho. Hata katika ndoto unajua kabisa hamjui Mungu. Ama umepewa zawadi katika mkono wako, ama umepewa kitu katika mkono wako. Katika kitabu cha Mithali niliwasomea hapa sura ya 3 mstari wa 16, utaona anaposema ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume, utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto. Unaweza ukaelewa kwamba mkono wa kulia ukiota mtu ameng'atwa nyoka, manake roho ya mauti imepandikizwa tayari. Sasa wewe kama hujui kuomba, Mungu amekufunuliwa kwamba mkono wako ndio umebeba siku zako. Adui ameshapandikiza roho ya mauti tayari kwenye mkono wako. Kama ni mkono wa kushoto kuna pete imepita, naona furahi tu, naona kabisa nimepata pete. Hujaelewa kwamba pete inaashiria kitu gani? Agano. Maana yake tayari Biblia inasema mkono wa kushoto ni utajiri na heshima. Kuna agano pengine umeingiziwa la umaskini na wewe hujui. Lengo linawinda heshima yako, ama umepewa zawadi na mkono wa kulia ukapokea. Katika ulimwengu wa roho yawezekana umepokea agano la uchawi ambao itakuja kupandikiza kuharibu maisha yako, ama umepokea ugonjwa katika mkono wa kulia. Na unajua zawadi mara nyingi watu wanapokelea kulia katika ndoto. Mikono yako inafungwa katika ulimwengu wa roho kwa staili ambayo shetani anajua hutakaa ujue kitu gani kinaendelea kwenye maisha yako. Kwa ukiona umepokea kitu kwa mkono wa kulia kutoka kwa mtu ambaye hamjui Mungu, ama umepata mashambulizi yoyote katika mkono wa kulia, ujue shetani amepanga uishi siku chache. Kama ni mkono wa kushoto, ukawa unajua hutakaa ufanikiwe kirahisi, kwa sababu katika ulimwengu wa roho ndio unaamka asubuhi huna zawadi umepewa, unaamka asubuhi hakuna meno ya nyoka. Lakini katika ulimwengu wa roho, mikono yako ya rohoni ambayo ndio inaendesha maisha yako ya mwilini tayari ina shida. Na wengi wetu leo hawawezi kuiombea mikono yao ya rohoni, hawajui kama wana mikono ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukilala unajiona mzima, lakini ukiamka huko kitandani hapo, hata mlemavu wako, walemavu wengine wakilala wakiota wanaota wanatembea tena wanakimbia. Ndivyo alivyo katika ulimwengu wa roho mzima. Haleluya. Nitakupa mifano mingi ili ujifunze namna ya kuombea mikono. Na ukiwa unaongea na watu wengi utasikia wengi wetu wanasimulia. Ni rahisi sana kusimulia kwamba Aliota anang'atwa na nyoka, Ama aliota anafukuzwa na mbwa, mbwa akamng'ata mguu. Lakini mwingine anakuambia nilipodondoka tule mbwa kaning'ata mkono, ama nikampiga mkononi, ama simba ama chui ama paka. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona ni mkono wa kushoto, ujue shetani anawinda utajiri na heshima yako. Na kama ni mkono wa kulia, ujue shetani anataka uishi siku chache. Bwana Yesu asifiwe. Kabisa. Shetani anahakikisha anafanya kila analoweza katika ulimwengu wa roho kuhakikisha ufanikiwe, kuhakikisha uheshimiwe, kuhakikisha unaishi siku chache. Na anajua kabisa katika ulimwengu wa roho huyu mtu aelewe. Unatakiwa kuelewa kile ambacho umekiota ndotoni ama katika maono, kilichoingia kwenye mikono yako kinawakilisha nini. Kuna watu wamefungwa mikono kichawi ili wasifanikiwe katika kazi zao, hata kama kazi zao hizo wanazifanya kwa juhudi na kwa nguvu kubwa, lakini shetani atahakikisha amefunga ile mikono kichawi, hata kama unafanya kazi kwa juhudi na kwa nguvu, lakini hufanikiwi. Kwa nini? Kwa sababu wachawi wana mbinu sana kumfunga mtu, hata kama ni muombaji asiishi maisha ya mafanikio, kwa sababu anaelewa katika ulimwengu wa roho kuna mikono ya kiroho. Na kuna watu wengine wamefungwa kupitia pesa, pesa za kichawi ambazo wamezishika kwenye mikono yao kutoka kwa watu wabaya. Mtu mwingine anaweza kaja dukani kwako ama amekuja saluni kwako anataka kusuka, lakini ndani yake ana pesa ya kichawi, na ile pesa imekuja kufunga mikono yako. Na kwa kweli unamhudumia, ukimaliza kumhudumia anakupa ile fedha. Anayezua kila baraka uliyoko ndani yako anaibeba, na anajua kabisa ni ngumu wewe kuombea mikono yako ya kiroho. Alo, unanisikia vizuri? Unazikuta zile pesa zimenenewa maneno ya vifungo dhidi yako. Lakini kuna wengine wamelogwa mikono yao na imefungwa kichawi wakiwa bado wadogo, ama kupitia salamu ama kupitia urafiki. Mtu anaichukua mikono yako anaifunga kichawi kupitia salamu, ama ililogwa ukiwa bado mdogo, mikono imefungwa kiroho. Katika ulimwengu wa roho, mikono inakuwa sio hii tulionayo sisi hapa tunayoitazama hii. Nimekuambia kuna mikono ya kiroho ambayo hufanya kazi na mikono ya kimwili. Baraka yoyote huanzia rohoni, kama anavyosema Mungu ni roho, na wamwabudu imepasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa mikono ya rohoni ndio inayofanya kazi na mikono yetu hii ya mwilini. Na unachotakiwa kuomba ni kuhakikisha unaimiliki mikono yako ya kiroho. Na Mungu anaposema ataibariki kazi ya mikono yako, Mungu asemi tu mikono hii, anazungumza mikono ya rohoni. Ikishabarikiwa, mikono yako ya mwilini inapokea baraka zilizotoka rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Ni eneo muhimu unatakiwa kulielewa. Mikono yako ikifungwa katika ulimwengu wa roho, mikono yako ya mwilini hata ifanye kazi namna gani, hata ujitume namna gani, huwezi kufanikiwa. Utafanya kazi kwa juhudi, utajituma, lakini hautafanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu mikono yako ya rohoni imefungwa. Na nimekuambia mtu akifungwa mikono hata kukimbia akimbii sana. Kuna vitu hawezi kufanya maana mikono imefungwa hata kwa jinsi ya mwilini. Sasa rohoni ukifungwa mikono, maana yake kasi yako ya mafanikio inapungua. Hata ukijitutumua kufanya kazi namna gani. Ndio maana hata wengine anaingia kwenye mtihani anashindwa kuandika. Katika ulimwengu wa roho kafungwa mikono ya kiroho, ya mwili anayo, inatoka jasho tu.
Anashangaa jasho linamtoka mikononi, natoka jasho mikononi, imefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Ya mwilini iko sawa sawa, na ukimtazama yuko sawa, lakini rohoni kapigwa kamba. Unajituma, unafanya kazi sana, lakini katika ulimwengu wa roho kuna nguvu za giza zimekufunga. Maana hata kwa jinsi ya kawaida mtu akishafungwa, unajua akifungwa mikono nini kinatokea? Hawezi kujitetea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu ngoja tujifunze mfano kidogo hapa katika Kutoka sura ya 17 mstari wa 11 hadi 12. Kutoka kitabu cha Kutoka sura ya 17 mstari ule wa 11 hadi 12, maandiko yanasema hivi: Ikawa Musa alipoinua mkono wake, Israeli walishinda, na alipoushusha mkono wake, Amaleki walishinda. Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito. Basi wakatwaa jiwe wakaliweka chini yake, akalikalia. Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu. Mikono yake ikadhibitika hata jua lilipokuchwa. Sasa angalia, tunaweza kujifunza kitu hapo, au kajiuliza kwa nini Musa alipokuwa akinyosha mikono Israeli anashinda, na akishusha Israeli anapigwa, anashinda adui. Akinyosha Israeli anashinda, akishusha Israeli anatandikwa. Sijui kama unaelewa kitu ninachozungumza hapo. Maandiko yanatuonyesha hapa kwamba Musa kwenye ile vita akinyosha mikono juu Israeli anapiga, anashinda. Mikono ikichoka kukaa juu, ikishuka Israeli wanatandikwa. Hawa kaona sasa Musa hawezi kustahimili muda wote, mikono imekaa wapi? Wakatafuta jiwe wakamwambia kaa, kalia jiwe. Alivyokalia jiwe, yawezekana mmoja alikuwa mfupi, maana hawezi kuibeba mikono yote, kama huyu mfupi huyu mwingine mrefu. Ndio maana walitafuta jiwe ili ya balance, hata mfupi hawezi kukamata mkono. Huri huko, alafu Haruni huko. Wakakamata mikono ya Musa. Kwa sababu Musa inabidi mikono yake ikae juu. Sio kama naweka vizuri hapo. Maana ikishuka tayari vita Israeli anapigwa. Kwa hali ya kawaida unaweza ukadhani ilikuwa ni mikono hii tu ya kawaida. Hapana. Katika mikono ya Musa kulikuwa na mkono wa Mungu wa kushinda. Yaani ndani ya Musa haikuwa mikono tu ya kawaida. Kulikuwa na mkono mwingine ndani ya Musa ambao ulikuwa unasababisha kushinda. Kwa sababu kama mikono ya kawaida angeweza kunyanyua na vita ikaisha. Kulikuwa na mkono wa kimungu ndani ya mkono wa Musa. Sasa mwili wa Musa ulikuwa unapata ulegevu. Ulikuwa unachoka kubeba zile nguvu za Mungu. Sijui kama unanielewa vizuri. Zile nguvu za Mungu zilikuwa nzito. Ndio maana Musa alikuwa anashindwa kustahimili. Anachoka, anashuka, anashusha. Lakini nguvu za Mungu za kushinda zilikuwa zimewekwa kwenye mikono ya Musa. Kwa hiyo mkono wa Mungu ulikuwa ndani ya mkono wa Musa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana na hao akasema hapana, acha tutubebe mikono ya Musa. Maana hakuna namna, tumeshajua sio tu kwa sababu tuna silaha nzito, ni kwa sababu hapa kuna mkono ndani ya Musa. Kwa vita inapiganwa ni kupitia mkono wa Musa, sio kwa sababu wana silaha. Kwa nini? Kwa sababu katika mkono wa Musa kulikuwemo na mkono wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu hata kwenye maisha yetu ya kawaida mchawi anaweza karoga mikono yako ili mkono wa Mungu usiwe kwenye mkono wako. Mchawi anaweza akaamua kuloga mikono yako ama mikono yako ikafungwa kiroho, ili kama mkono wako hautakuwa na mkono wa Mungu, tambua lazima utashindwa. Kuna vitu havitatokea. Ama mapepo yakikaa kwenye mkono wako yatahakikisha mkono wa Mungu haujifunui ndani ya mikono yako. Kwa sababu mikono yetu sisi inatakiwa kubeba mkono wa Mungu. Kama mikono yako haina mkono wa Mungu, hufanikiwi. Ni mkono wa Mungu ndani ya mikono yako unaosababisha wewe ufanikiwe. Halo, nisikilize. Nasema ni mkono wa Mungu katika mikono yako ndio unaosababisha wewe ufanikiwe. Ndio maana akasema kila utakalotia mkono utafanikiwa. Lakini anasema kwa mkono wangu, kwa mkono wangu. Sasa mkono wa Mungu unauonaje? Mkono wa Mungu unapita kwenye mikono yako. Sasa na wachawi wanajua, wanahakikisha wamemloga mtu ili mkono wa Mungu usifanye kazi katika maisha ya mtu yule.
Unakuta nguvu za giza ndizo zinazofanya kazi ndani ya mwili wako, huwezi kufanikiwa. Kwa mfano mwingine wa pili, tusome katika kitabu kile cha Marko ile sura ya 16 mstari wa 17 hadi 18. Nataka kuonyesha tu nguvu ya mkono. Hapa nafundisha mikono ya kiroho ambayo mara nyingi watu hawajaombea. Kutoka hapo, mimi mikono yangu imeombewa, imeombewa mwilini ama ya rohoni? Katika Injili ya Marko sura ya 16 mstari wa 17 hadi 18 inasema hivi, mstari wa 17, na ishara hizi zifuatane na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka. Sikiliza hilo neno, watashika kwa mikono yao, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawazuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Sasa mikono inayozungumzwa kwamba wataweka juu ya wagonjwa nao watapata afya, sio tu mikono ya watumishi, bali mkono wa Mungu ndani ya mkono wa mtumishi ndio unaoleta afya. Sio kama unaelewa vizuri hapo. Kama mkono wa mtumishi tu unaweka na kuleta afya ni bure, kwa sababu mkono wa mtumishi hauna chochote, lakini mkono wa Mungu ndani ya mkono wa mtumishi ndio unasababisha mtu apone ama mapepo yaondoke. Kwa hiyo lazima uwepo mkono mwingine ndani ya mikono yako hii ya nje. Kama hakuna mkono wa rohoni nje na mkono wako wa mwilini, basi utambue hata unayemuombea hawezi kufunguka. Hujawahi kuona mtu anaomba kawaida, anaomba kawaida, lakini mimi nikikufuata nikakuwekea mkono unadondoka. Unadhani kwa nini? Sio tu kwa sababu mikono yangu ni ya kawaida, bali kuna mkono mwingine ndani ya mkono wangu ambao unakuja kufanya kazi ndani yako ili kukufungua. Mimi sijui kama unaelewa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ule mkono wa rohoni ndio unaoshuka mwilini ili kudhibitisha mtu, na huo wa rohoni ndio unaoombewa. Na adui anachowinda, anawinda ule mkono wa rohoni, kwa sababu anajua ile nikishaifunga kizazi hiki hakitakaa kifanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama mkono wa mtumishi ule umefungwa kipepo, tunao watumishi wengi hawezi kukemea hata mapepo. Katika ulimwengu wa roho, manake mkono wake wa rohoni umefungwa. Ndio ni mtumishi, lakini mkono umefungwa. Maana mwingine anaweza kusema si mikono tu tunaweka juu ya wagonjwa wanapona. Hapana, hii ya kawaida hata wewe unayo. Tunachozungumza hapa ni mikono ya rohoni. Kwa hiyo ni lazima kabisa ndani ya mikono yako lazima uwemo mkono mwingine wa rohoni ambao ndio Mungu anauendesha. Mungu anaendesha mkono wa rohoni. Alo, unanielewa vizuri? Mkono wa wapi? Ambao wenyewe unakuja kudhibitika katika mikono yako ya mwili. Unaweza ukaelewa hiki ninachokisema. Kwa mfano, kama anasema tutaweka mikono yenu juu ya wagonjwa watapata afya, tutaweka mikono juu ya watu nao watapata nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa nini naombea mtu yuko Marekani, yuko wapi kwenye simu na anapona? Si anasema kitakachoponya ni kuweka mikono yetu juu ya wagonjwa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini naomba mtu aliyeko mbali anapona na anayeomba yuko hapa? Manake mkono wa Mungu unashabiriana na mkono wangu wa rohoni, unasafiri mpaka alipo mtu. Ule mkono unabandikwa juu ya kichwa chake na ule mtu anafunguka. Sio tu kwa sababu eti umeomba. Maandiko yamesema kanuni ya kuleta uzima kwa mtu ni mkono kwa watumishi wake. Manake kuna mkono wa kiroho unasafiri kwenda mahali aliko mgonjwa. Ule ni mkono wa rohoni, mwilini uko hapa. Wewe unaomba ukiwa hapa, mtu anapata ujazo wa Roho Mtakatifu aliko. Mtu anafunguliwa ugonjwa wake. Maanake mkono wa kiroho umebebwa na mkono wa Mungu kupitia sauti unayoitamka, na yule mtu amebandikiwa kichwani na anafunguka. Sasa mikono ya kiroho usipojua namna ya kuiombea, huwezi kujua imefungwa kifungo gani. Haleluya.
Amen.
Nasema kama mikono ya watumishi imefungwa, anaweza akaomba maombi asubuhi mpaka jioni, akafanya ibada na ibada ikaisha, hakuna pepo amejitikisa. Mkono wa rohoni umefungwa, umebanwa.
Watu wako pale wametulia. Nitaka nikuonyesha hapa kwamba mikono inayozungumzwa ni mikono ya rohoni. Kwa hiyo ili tuweze kufanya mambo mengi, lazima mkono wa Mungu uwe ndani ya mikono yetu ya rohoni. Katika kitabu cha Isaya sura 62 mstari wa 8, neno linasema, Bwana ameapa kwa mkono wake wa kuume na kwa mkono wa nguvu zake, hakika sitawapa adui zako nafaka yako tena kuwa chakula chako. Kwa mkono wa nguvu zake. Kwa nini? Angalia wana wa Israeli wakati wanatoka Misri, maandiko yanatuambia kulikuwa na nguvu nyingi sana iliyokuwa juu ya wana wa Israeli. Farao walikuwa wanaona mikono ya Musa. Alo, unanisikia vizuri? Farao walikuwa wanaona mikono ya mwilini, lakini hawakuelewa ndani ya mikono ya Musa kuna mkono wa Mungu. Sasa wanashangaa, mkono wa Musa ndio unafanya yale maajabu, mbona ana mikono ya kawaida? Lakini hawakuelewa ndani ya Musa kulikuwa na mkono mwingine ambao ulikuwa unatenda kazi ndani ya mikono yake. Sasa na sisi mara nyingi hatuombi hiyo mikono yetu ya rohoni, pengine imefungwa haijafunguliwa. Tunaomba baraka kila siku na baraka hazitokei. Katika ulimwengu wa roho mikono yako iko salama ya rohoni? Je, mkono wa Mungu uko kwenye mikono yako? Kwa sababu kinachotenda kazi ni mkono wa Mungu ndani ya mikono yako. Na mikono yako ya rohoni inaunganishwa na mwilini, baraka zinatokea. Aro, unanielewa vizuri? Na hata adui anachowinda hawindi mikono yako ya nje, anawinda mikono ya rohoni. Maana anajua hii ndio inasababisha baraka mwilini. Mfano ni huu hapa. Kuna watu wengine ambao mikono yao imefungwa kwenye milango ya umaskini. Nataka nikwambie, hata leo mpe milioni 50 afanye biashara, mfuate baada ya mwaka mmoja, hata 10,000 yani. Na kwa kweli hajui hata hela zilishaje. Katika ulimwengu wa roho mikono yake ya kiroho imefungwa. Alo, unanielewa vizuri ninachosema? Anashangaa amepata hela, anawapa mashoga, anakula na mashoga, ananunua hiki, ananunua hiki. Alafu anafika mahali hana hata 10. Ukimuuliza ziliishia wapi, hajui. Na alikuwa na mipango, nikipata hela nitafanya hiki, nikipata hela yangu naisubiria nitafanya hiki, nikipata nitafanya hivi. Katika ulimwengu wa roho mikono ya rohoni imepigwa pingu. Hakuna mkono wa Mungu. Subiri aipate hela. Hatekelezi hata hii. Atanunua sabufa, atanunua TV, atanunua nguo, atasafiri, ataenda kiwanja hiki, ataenda kiwanja hiki. Alafu atashangaa hela yote mwi. Anabaki kusema mimi nahisi nina chuma ulete. Sio chuma ulete. Hujaiombea mikono yako ya rohoni, nani anaimiliki? Katika ulimwengu wa roho ile mikono kuna watu walaji. Bwana anasema hawatakula. Sasa hao ndio wanaokula. Anakuinulia mashoga, marafiki ambao hazikusaidia, wanachukua, huyu anachukua, huyu anakukopa alipi, huyu anachukua anakusumbua. Hela imeisha, ulichokusudia kukifanya hujakifanya. Bwana Yesu asifiwe. Katika ulimwengu wa roho kuna mikono ya rohoni. Hiyo ndio inayozungumza kuombewa. Na Mungu anaposema mkono wangu utakuongoza, unauona mwilini. Mkono wa Mungu unafanya kazi ndani ya mikono yako. Na ukuta mtu mwingine amefika mahali anasema aisee. Mwingine anakuambia anafukuzia mkopo, nikipata mkopo nitafanya moja mbili, hata asipate hela. Anabaki kuhangaika kulipa madeni, lakini pesa ishajiishia zamani, haipo. Atarukia hapa, atarukia hapo, huyu atajitokeza, atamchukulia na atampa, na huyu atampa na atampa, na akiwa na hela atajitenga. Utashangaa amekimbilia huko, amekimbilia huko, mpaka ziisha baki mweupe pi. Ndio utasikia wengine, Bwana Yesu asifiwe baba, naomba uniombee, mimi sijui hata hela zangu zinaenda wapi. Hujajua mikono yako ya rohoni iko wapi, nani anaimiliki? Ndiyo kweli watu wanaombea kazi, anaombea kazi, anaombea kazi, kila siku anaombea kazi, mapepo anakemea, lakini anashangaa kuna vitu hawezi kusogea kwenye maisha yake. Ndio maana unaona Israeli, nimekuambia hapa, Israeli halikuwa Misri, nguvu zilikuwa kubwa sana wakati wa Israeli, wana wa Israeli wako pale. Farao walikuwa wakimtazama Musa, na Farao anashangaa, anamuita, we mpwa wangu, hizi nguvu umepata wapi? Maana anaangalia mikono ni ya kawaida, lakini mikono inafanya maajabu mengi.
Alikuwa anaiona mwilini ni ya Musa, lakini kulikuwa na mikono mingine ya kiroho ambayo Mungu alikuwa anaiendesha ndani ya mikono ya mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Na shetani alivyo ajabu, kasoma vizuri Biblia yako katika Isaya. Wewe kuonyesha hapa Isaya 65. Unaweza ukafanya kazi akala mtu mwingine kwa taarifa yako. Isaya 65 wanakula wengine. Isaya 65 na nukuu tu mstari. Oh. Haya. Naanzia mstari wa 22 hadi mstari wa 23. Anasema hawatajenga akakaa mtu mwingine ndani yake, hawatapanda akala mtu mwingine. Maana kama siku za mti ndivyo zitakavyokuwa siku za watu wangu, na wateule wangu wataifurahia kazi ya mikono yao kwa muda wa siku nyingi. Hawatajitaabisha kwa kazi bure. Niishie tu hapo. Hawatazaa kwa taabu na vitu gani? Unaweza ukafanya kazi wanakula wengine tena ambao hawakutoa hata jasho. Unashangaa, chukua tu, twende tukatoke out. Unamtoa na out unamlipia. Yaani shetani alivyo ajabu, unasota wewe, unaenda kugaramika, watu wanakula tu na zinaisha. Mikono yako ya rohoni imefungwa kwenye umaskini. Zikiisha tu na urafiki unaama, unaanza kutafuta tena watu sahihi. Zimeisha kweupe. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anaweza akakutengenezea watu wa kula hela yako kama hujui. Kwa nini? Kwa sababu unazipata, maana mikono yako haitaki kubeba baraka. Mikono ya rohoni, nani anaimiliki? Mkono wa Musa ulimilikiwa na Mungu. Haleluya. Haleluya. Hivi tunatakiwa kuvijua hata unapokuwa unaomba, mikono yako ya rohoni inahitaji kuombewa. Inawezekana iko mateka mwilini, kweli una mikono yako, lakini rohoni ni mateka, ina kifungo, imebanwa. Mkono wa Musa, mikono ya Musa ndani yake kulikuwa na mkono wa Mungu. Na maandiko yanatuambia mkono wa Mungu ndio ulikuwa unafanya kazi ndani ya mkono wa Musa. Sasa wewe katika mkono wako kuna mkono wa nani? Wa bibi, wa baba. Katika mkono wa Musa kulikuwa na, katika mikono ya Musa kulikuwa na mkono wa Mungu. Na Farao alibaki anashangaa, hivi inakuwaje? Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa na mkono wa Mungu kwenye mikono ya Musa. Kila mwanadamu hapa katika mikono yake kuna nguvu iko ndani ya mikono yake. Aidha ni ya mama ama ni ya baba, ni ya babu ama ni ya bibi, ni ya shetani ama ni ya kichawi ama ni ya majini. Yako kwenye mikono yako. Na wewe unaomba tu maombi kila siku. Katika ulimwengu wa roho, mikono yako ya rohoni nani anaimiliki? Kwa sababu baraka lazima ianzie rohoni ije mwilini. Hakuna baraka inaanzia mwilini. Nataka nikwambie hiyo haipo, sahau. Kwa sababu Mungu ni roho na anayetubariki yuko rohoni. Lazima na sisi tuanzie rohoni kupokea. Ndio maana imani inahusika na imani inaenda rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo ninaweka tu msingi wa somo hili. Kesho tutaendelea mbele zaidi, utaona ninachozungumza hapa. Ndio utakuja kujua kumbe umuhimu wa kuombea mikono. Ni eneo muhimu unatakiwa kulijua. Katika mikono yako kuna nani? Ndani ya katika ulimwengu wa roho ina nani? Na unakuta mtu mwingine akishika kitu hakifanikiwi. Akishika kitu wengine hata akishika glasi ni kupasua tu. Vinapasukaga vyombo. Yaani hawezi kukaa na kitu papa. Bahati mbaya. Kuna watu wa namna hiyo. Kuna mtu mwingine ni wa kupoteza tu. Wapo wa namna hiyo. Mtu mwingine anatafuta hela anaweka kwenye biashara ili izalishwe. Katika ulimwengu hujajua nani anamiliki mkono wako wa rohoni wa baraka. Utashangaa upataji faida. Unajisukuma, mtaji ulikuwa milioni 10, lakini ukija kuangalia mtaji una 500,000. Umeshaporomoka. Yaani usogei kutoka milioni 10 kwenda milioni 20, 30. Unashangaa wewe unacheza tu kwenye milioni 5, milioni 4 na ulianza na milioni 10. Katika ulimwengu wa roho ni nani anamiliki mikono yako ya kiroho? Uliwahi kwenda mbele za Mungu ukaomba nguvu ya Mungu ishuke huko? Tunaomba tu maombi ya kawaida, lakini nani anamiliki mikono yako?
Iko kwenye mikono yako. Sikana kuna roho ya hasara katika mikono ya kiroho. Fika mahali nyumbani mpaka naambiwa glasi zote zimeisha, imebaki moja. Vipi? Kwa siku mbili tatu. Bwana Yesu asifiwe. Au usiseme kwa mtumishi, nasema hata kwako. Bwana Yesu asifiwe. Amefika mahali yani wewe mpaka unakwazika, mtu anapasua mpaka naona unakwazika, moyo unakuuma, huwezi kusema. Nisiseme sana. Lakini anakuambia bahati mbaya. Kuna mkono wa uharibifu katika ulimwengu wa roho. Na watu wanadhani vitu vya kawaida. Kwa nini watu wasogei? Mikono yao ya rohoni, nani anamiliki? Hakuna baraka inaanzia hapa mwilini. Vyote tuvionavyo vinaanzia rohoni, maana Mungu ni roho. Na sisi ni watoto wake. Wao fuatilia wanaofanya biashara wengi, tena Wakristo wapendwa. Anakuambia na zaka nalipa na kila kitu natoa, lakini mtaji wake ulikuwa milioni 10. Uangalie kama ni milioni 10. Analazimisha tu kuendana na ile biashara kwa sababu ameizoea, lakini ukija kupiga hesabu ana milioni 1 ama ana 800,000 na alianza na milioni 10. Katika ulimwengu wa roho na mikono. Na wakati mwingine unaweza ukafanya kazi na watu unaofanya nao kazi, pengine ni biashara umeajiri watu, lakini wale ulionao katika ulimwengu wa roho, mikono yao ya rohoni inamilikiwa na shetani, na wewe ndio unaomba baraka za Mungu. Mpendwa, kuna vitu hautakaa uone matokeo kwa sababu hapana urafiki kati ya nuru na giza. Ni lazima uhakikishe hawa mikono yao ya rohoni imefungwa. Ukiangalia mikononi utaona mpaka vidole ni vizuri sana, wanakucha nzuri, mikono ni mizuri, lakini katika ulimwengu wa roho yawezekana ni ya ngedere au ya kenge. Unanielewa ninachozungumza? Sasa Mungu anabarikije mikono ya kenge katika ulimwengu wa roho? Maana kenge amewekwa kwenye kundi la wadudu huko. Anabarikiwa kwa staili yake ya wadudu. Sasa baraka ya wadudu inaingiaje kwenye duka lako? Huyo aliyemwajiri katika ulimwengu wa roho ana mikono ya aina gani? Maana unaweza ukatazama nje ni ya mwilini, lakini ya rohoni ni simba, ni mbwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni simba ni mbwa, atabarikiwa kama mnyama, sio kama binadamu. Nafikiri mnanielewa. Haleluya. Haleluya. Muulize mwenzako, na mikono ya aina gani wewe? Katika ulimwengu wa roho kule, hiyo mikono yako imeibiwa, umepewa vitu gani? Inawezekana ilishabadilishwa zamani. Ukiangalia kabisa na kucha bandia umeweka, lakini rohoni una kwato. Alafu unafika mahali unasema mbona ninaomba sana sifanikiwi kila siku, Baba katika jina la Yesu. Ukiwa unasukuma hivi wachawi wanacheka. Wanajua huyu jamaa mikono ya rohoni haijui alionayo. Na Mungu anasema atabariki kazi ya mkono wako. Mungu ashuki mwilini direct. Lazima aanze kubariki rohoni ndio mwilini papokee. Farao anacheki mikono ya Musa ni ya kawaida, lakini hakujua ndani ya Musa kuna mkono wa Mungu. Sasa kama kuna mkono ndani yako ambao si wa kawaida, usije ukategemea kusogea. Ni lazima uende mbele za Mungu kuombea mkono wa rohoni. Mambo ya rohoni ni siri kubwa, na maana Biblia imeweka wazi. Na nyinyi wakati mwingine wanawaambia mna bahati ya kuzijua siri ambazo msingezijua. Kuna vitu lazima uende mbele za Mungu mwambie Mungu asante, kwa sababu ningejuaje? Na yule asiyejua anakaa tu kawaida, anaona kawaida tu. Hujajua kwa nini mapepo ya kuandame katika ulimwengu wa roho umefungwa kifungo gani? Inawezekana ukawa nayo mikono rohoni, lakini ile mikono rohoni imefungwa. Na mtu akishafungwa, mnajua kuna kazi hawezi kufanya. Hata ukimdondoshea pesa pale kumwambia shika, amefungwa, kafungiwa nyuma, atahangaika kuipata, vinginevyo ataichukua watu wengine. Inawezekana umefungwa rohoni. Ni kweli kazi zinakuja na mikono yako inafanya, lakini hufanikiwi kwa sababu katika ulimwengu wa roho una kifungo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Katika Kumbukumbu la Torati nataka uangalie mkono wa Musa, Mungu alivyoutumia hapa. Kama tunaona kule aliweza kunyanyua mikono, Tuangalie Kumbukumbu la Torati sura 34 mstari wa 11 hadi 12. Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati sura ya 34 mstari wa 11 hadi mstari wa 12. Maandiko yanatuambia hivi, mstari wa 11: katika ishara zote na maajabu yote ambayo Bwana alimtuma kuyatenda katika nchi ya Misri kwa Farao na kwa watumishi wake wote na kwa nchi yake yote, na katika ule mkono wa nguvu wote, na katika ule mkono wa nguvu wote, tena katika ule utisho mkuu wote aliyoutenda Musa machoni pa Israeli wote. Katika mkono, katika mkono. Na maandiko yanajaribu katika mkono wa nguvu wote. Mikono ya Musa ilikuwa ya kawaida, lakini ndani yake kulikuwa na mkono wa nguvu wa Mungu aliye hai. Kwa Musa alikuwa na mikono ya kawaida, lakini ndani yake kuna mkono wa Mungu. Unaweza ukaona mimi na wewe tuna mikono ya kawaida, lakini kinachokuja kututofautisha ni ile nguvu ya Mungu iliyo kwenye mikono yangu. Alafu unajikuta wewe una mikono lakini nguvu ya Mungu haimo kwenye mkono wako. Unanielewa vizuri? Ukajikuta unaomba kawaida na mikono unayo, lakini mimi nikikusogelea nikakuwekea mkono, lugha nyingine inabadilika. Kwa nini? Kwa sababu kuna nguvu nyingine ndani ya mkono wako. Unashangaa mkono wako mtumishi unauweka mahali mtu anakuambia naungua, hataki, anahangaika. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya mkono wako kuna mkono wa Mungu. Haleluya, haleluya. Hili ni eneo muhimu ambalo unatakiwa kulielewa. Walio wengi wanaomba Mungu awafanikishe wafanikiwe, lakini wanajikuta hawawezi kufanikiwa kwa sababu katika ulimwengu wa roho kuna mikono. Mikono yao inamilikiwa na nani? Pengine imefungwa ama ndani ya mikono yao ilishaibiwa ya rohoni. Sasa wana mikono ya mapepo. Mapepo yanazuia baraka, kila wanachotia mkono kukifanya kifanikiwi. Na Mungu anasema kila utakalotia mkono kulifanya nitakufanikisha. Unashangaa ufanikiwi, usogei. Biashara ulianza nazo nzuri, lakini mpaka umeifunga. Yawezekana katika ulimwengu wa roho umepandikiziwa roho ya madeni kwenye mkono wako wa kiroho. Ni madeni hayakatiki kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe unapoomba unasema Mungu umeahidi kubariki kazi za mikono yangu. Nataka nikwambie, Mungu anaanza kubariki rohoni, sio mwilini. Tunaona Musa hapa, katika mikono ya Musa kulikuwa na mkono wa Mungu. Sasa unaweza kuangalia mkono wako wa mwilini. Je, mkono wako wa rohoni unaendana na wa mwilini? Na wachawi hawawindi wa mwilini, wanawinda wa rohoni. Ndio maana jamii nyingi imekwama, haifanikiwi. Wanafika mahali anasema mbona kuomba ninaomba, zaka ninatoa, sadaka natoa, lakini sisogei. Kwa nini sisogei? Katika ulimwengu wa roho, mikono yako ya rohoni nani anaimiliki? Tunaona hapo. Haleluya, haleluya. Ni eneo muhimu sana, si mpango wa Mungu. Na kila siku wanasema kasome vizuri Biblia yako. Injili imebeba toba, Injili imebeba msamaha wa dhambi, lakini katika kifo cha Kristo kuna kufanikiwa kiroho na kufanikiwa kimwili kwa Mkristo anayemkiri Yesu Kristo. Si mpango wa Mungu tuishi kinyonge wala tukose mali. Mpango wa Mungu ni sisi tufanikiwe kwanza, wengine wamfuate Yesu aliyetubariki na wao wabarikiwe. Kwa sababu hatuwezi kuwa tunamshuhudia Yesu tu mwilini, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Maandiko yanasema hata mwilini lazima tumshuhudie. Kwa sababu kuna mtu mwingine amwamini Yesu kwa maneno unayomwambia, anataka kumwamini Mungu juu ya baraka ulizozibeba. Unanielewa ninachozungumza? Lakini mikono yako ya rohoni imefungwa nini? Kama hujui, na nakwambia wakati mwingine hatujui. Tunaomba tu, tunaomba, lakini mikono ya rohoni nani anaimiliki? Kwa sababu Mungu ni roho, na Mungu akianza kukubariki anaanzia rohoni, haanzii mwilini. Nimekusomea hapo, nimekupa ile Mithali 3:16. Moja anasema na wingi wa siku katika mkono wake wa kulia, utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto. Lazima uelewe, kwa sababu shetani katika ulimwengu wa roho anawinda ile nguvu inayo protect maisha yako.
Na anajua ni mikono ya rohoni hii nikiibana, huyu mtu hata afanye kazi kwa juhudi, hata ajituma akope vikoba, hatafilisika tu. Utashangaa mtu anakaa mahali anapiga na mpango. Yaani mwezi ujao nikipokea hela yangu ya mchezo nahesabu kama milioni 12 hivi. Yaani lazima nitie msingi, lazima ninyanyue boma. Subiri azipate. Anakimbia kutafuta TV na ndani anayo. Anaona hii ndogo. Hii anaona hii hela bado ipo, bado ipo. Anaenda kutafuta nguo. Nina ndugu yangu gani hajavaa vizuri? Nanunua nguo. Ehe, nina kitu gani? Kiatu. Ehe, kitu gani kingine? Shoga yangu nataka nikutoe out. Yaani unajua ameanza hapo. Budget inaanza hapo. Shetani katika ulimwengu wa roho lazima amnyang'anye. Utashangaa hela yote. Kwa nini? Kwa sababu katika ulimwengu wa roho mkono wake umebeba umaskini. Na yeye hajawahi kwenda rohoni kuomba. Nguvu ya damu ya Yesu ingilie rohoni, isafishe mikono yake ya rohoni, ili baraka anazozipokea rohoni zije katika mwili. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wanashangaa watu kila siku wako kwenye maombi lakini hawakui. Wako kwenye maombi lakini hawafanikiwi. Nataka nikwambie, piga maombi siku ya kwanza, jifunze Yesu Kristo mwaka wa kwanza, Yesu Kristo mwaka wa pili, mwaka wa tatu Bwana akupe gari, akupe nyumba, maana ndiyo kusudi lake. Ili unapokufa unaenda kwake, umevishiriki vyote vya mwilini na vya rohoni. Ndio lengo la Mungu aliye hai. Kama unamiliki duka, umiliki la kwanza, kesho una la pili, una la tatu. Na wakati mwingine umebadilisha. Kwa nini? Mungu anasema atabariki kazi ya mkono wako, lakini lazima Mungu abariki mkono halisi, sio mikono ya ngedere wala tumbili rohoni. Unakaa na watu hujajua katika ulimwengu wa roho, huenda mikono yao iliwekwa wakfu kwenye miungu, na yeye anabaki tu rohoni, na Mungu nibariki, na akitazama kweli ana vidole vizuri, ana kucha nzuri, vidole vimekamilika, lakini rohoni ni mikono ya ngedere, ilishaibiwa zamani. Kazi ya shetani ni kuiba na kuharibu na kuua. Shetani anaweza kuiba chochote. Unaelewa anachozungumza? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hilo eneo ni muhimu sana. Lazima uelewe maeneo haya. Ukisoma kwenye andiko pia la Kutoka 3:20, katika andiko la Kutoka 3:20, kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 20, utaona Mungu anachomwambia Musa hapa. Watu wanadhani Musa anayo mikono, lakini iko nguvu ya mkono mwingine kwenye mikono ya Musa ndio inayotenda kazi. Kutoka sura ya 3 mstari wa 20, Mungu anamwambia Musa hapa, anasema hivi: nami nitaunyoosha mkono wangu na kuipiga Misri kwa ajabu za nguvu zote nitakazofanya kati yake, kisha baadaye atawapa ruhusa kwenda. Sasa hapa ndipo nilipopataka. Wao walikuwa wanaona Musa anafanya, lakini kumbe ndani ya mkono wa Musa alikuwa anafanya ni Mungu. Unaona, Mungu alikuwa ndani ya mkono wa nani? Sasa wengine ndani ya mikono yao kuna mapepo. Kila wakihangaika wanafanya kazi, wanafanya kazi, na hawajawahi kuombea mikono ya rohoni. Kuna nguvu inaratibu mikono yako ya rohoni. Ona, angalia, unamuona Musa, lakini Mungu anasema nitapiga Misri, nitafanya mambo ya ajabu sana. Farao amekaa pale na wachawi wanajiuliza, Farao anajiuliza, huyu ndo Musa niliyekuwa naye, huyu ndo mpwa huyu. Lakini akitazama mikono ni ya kawaida. Nani anamiliki mikono yako ya roho? Kwa nini ubaki kwenye hiyo hali? Kwa nini usogei? Kwa nini usogei? Na Mungu kwenye andiko hili ndiye anayetamka kwamba atanyosha mkono wake kuipiga Misri. Lakini ilionekana iliyokuwa inafanya hayo maajabu ni mikono ya nani? Ya Musa. Lakini anayetamka ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ndani ya mikono ya Musa kulikuwa na mkono wa Mungu. Sasa kwa nini wewe usogei? Kwa nini usogei? Kwa nini usogei?
Ukiona hivi ndio unaweza ukajua nguvu iliyo katika mkono. Ukisoma Mika 5 mstari wa 20 anasema nitaulalua uchawi utoke katika kiganja cha mkono wako na watu wako hawatakuwa wenye kutabana. Angalia Mungu alichosema, nitaulalua uchawi utoke katika kiganja cha mkono wako. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wako hawatakuwa wenye kutabana. Kumbe mtu mwingine mikono yake ya rohoni inaweza ikawa imebeba uchawi. Hujawahi kuroga, lakini mkono wako umebeba uchawi. Haleluya. Nataka twende kuomba hapa. Kesho tutasogea mbele kidogo. Anza kutafakari ulivyopata pesa zilishaishaje. Uliweka biashara hapa alafu zikaendaje? Mika, nimetamka kitabu cha Mika sura ya 5 mstari ule wa 12. Nami nitaulalua, nami nitaukatilia mbali uchawi usiwe mkononi mwako, wala watu wako hawatakuwa wenye kutabana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ndio maana yafika mahali mtu anashangaa, anafanya kazi afanikiwi, na maombi anaomba, na nguvu anasukuma, kufunga anafunga, lakini kuna matokeo hayatokei. Na Mungu ameahidi atabariki kazi ya mkono wako, na unashangaa hiyo baraka haitokei. Kwa nini? Nimekuambia Mungu kubariki. Mungu ni roho. Yohana 4:24, Mungu ni roho, na wamwabudu imepasa kumwabudu katika roho na kweli. Na nilikwambia hapo katika Hagai 2:8 anasemaje? Fedha na dhahabu ni mali ya nani? Ya Bwana. Vitu hivyo viko rohoni. Fedha iko rohoni, ndio maana inaua. Kama Mungu ni roho na pesa ni roho. Sasa inaweza ikaja kwako ikakataa, ikaukataa mkono, ikaukataa. Nimekuonyesha katika Isaya 65, hautajitaabisha kwa kazi bure. Unaweza ukafanya kazi wengine wanakula. Ngoja kuonyesha Isaya 62 tukaombe hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe hujawahi kuombea mikono yako, huko tu kila siku unafanya kazi. Biashara yangu nimeibariki, ndio imebarikiwa. Lakini mikono yako ya rohoni iko wapi? Na mimi nataka nikwambie jioni ya leo Mungu anasema na mtu mmoja anaenda kumuinua hapa. Mimi sijajua ni nani, lakini Mungu akulenge wewe aliyekukusudia na akuinue. Haleluya. Hebu tuangalie Isaya 62 mstari wa 8. Isaya 62 mstari wa 8 hadi mstari wa 9. Anasema Bwana ameapa kwa mkono wake wa kuume na kwa mkono wake na kwa mkono wa nguvu zake, hakika sitawapa adui zako nafaka yako tena kuwa chakula chao, wala wageni hawatakunywa divai yako uliyoifanyia kazi, lakini walioivuna ndio watakaoila na kumuhimidi Bwana, na walioichuma ndio watakaoinywa ndani ya nyua za patakatifu pako. Unaweza ukaona hapa, unaweza ukafanya kazi maskini, umeenyeka, umepambana, wanakula wengine, wanakula wengine. Umehangaika na mahesabu umepiga, nikipata hela naenda kufanya moja mbili, ukipata mashoga wanakufilisi, zinaisha. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna malengo yanatimia. Anasema walioifanyia kazi ndio watakaoila, lakini wale ambao kufanyia kazi ndio wanakula. Ninachuma ulete mimi. Na ukisikiliza kilio cha watu wengi ni hicho, mtumishi, mimi nikishika hela hazikai, sijui kwa nini. Una mikono ya ngedere rohoni huko. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unataka Mungu afanye nini hapo rohoni? Ndio mwili wako umepokea, lakini rohoni pamekataa. Data hazisomi. Wanakuja wengine wanakula, vinaisha. Kila ukipata unatoa, madeni yamejaa. Haleluya. Haleluya. Ni sana mtu akiwa gerezani unamwambia chukua hela. Amefungwa, kwa mfano mfungwa yuko gerezani unamwambia nakupa mtaji ufanye biashara. Mtu yuko gerezani unampa mtaji afanye biashara. Anafanya biashara gani? Ndivyo leo watu wanavyotafuta mitaji. Naomba mtaji, nikipata mtaji nafanya biashara. Katika ulimwengu wa roho uko gerezani, unafanya biashara gani? Ukifanya biashara hasara. Katika ulimwengu wa roho uko gerezani, una pingu. Mwilini unatembea unajiona uko huru, lakini rohoni una nini? Yaani ni sawa na kumpa mfungwa mtaji afanye biashara.
Wakati yuko jela. Sasa na wewe unatafuta kirahisi tu, unasema mimi natafuta mtaji nifanye biashara, nikiwezeshwa nitafanya biashara. Unawezeshwa kweli? Unabaki kusema zilivyoisha hata sijui. Yaani mimi Mungu tu anisaidie. Mfungwa wewe. Unaelewa ninachozungumza? Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako tuombe.